Hello, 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 my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good. Niko poa, niko salama na hope kila nyinyi mko poa, mko wazima. Mumelindwa na Mwenyezi Mungu guys. And so guys, kuna video nimeona hapo ikanitia wasiwasi mpaka roho yangu ikashtuka. Roho yangu imeshtuka nikaanza kuview picha za Senior Dave. So Elvis, hizo headlines zenye mnatuandikia ama hizo headlines zenye unaandika, sababu tunajua it either you or Chambe mwenye anaandika hizo headline, but tunajua Chambe hawezi andika headline. So on side of headline tunajua ni Elvis anaandika. Na kuna kitu ningetaka kusema, acha kutabiria Senior Dave kifo kwanza, mostly akiwa kwa situation yenye hako saa hii, sababu maneno ya mdomo wako iko na nguvu. Maneno ambayo utakayoyasema iko na nguvu, na ulimi ni kiumbe kidogo, but kinaweza kikaharibu mambo mingi sana. So kuwa makini sana na hizo headline, sababu kama saa hii ukituandikia ati gari ya Senior Dave iliuzwa na Senior Dave na yeye akipelekwa mochari, then unasema bye na unatuandikia pale emoji za kulia. Hii video ama hizi vitu zinawatchiwa na watu wengi sana, na not even only kuwatchiwa na watu wengi, ni ati hiyo ni utabiri. Kwanza kama wewe mtu mwenye anatumika na nguvu za Mungu, acha kutuandikia vitu kama hizo. Hata kama tunajua Senior Dave alikuwa amewafunza kuandika hizo headline ndio watu waweze kukuja ama ndio muweze kupata views. This is not the time to look for views. Hii ni time yenye mnafaa kuwa mkiomba ama pale mnatuandikia headline ya maombi, tuombeeni Senior Dave, the situation is not that good. Hiyo headline imetosha rather than kumtabiria kifo. Hiyo kitu najua imeshtua kila mtu, najua watu wengi sana wameshtuka, sababu kwanza mimi mtu amenishare akaniuliza ni ukweli venye hii headline iko, nikamwambia let me get in and watch. So tafadhali kuwa makini sana, sababu nimeona even the upcoming umesema that Senior Dave alituacha wakati tu aliposikia that gari yake haiko, aliwaacha akaenda wapi? Ni nini hizo mumeanza kutuambia? Pressure ilishika Senior Dave akatuacha venye tu alisikia gari yake haipo. Tafadhali, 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 hizo headline hapana. Kwanza mtu mwenye sahii tunajua amelazwa kwa kitanda ya hospitali, mtu mwenye sahii tunajua hali yake si mzuri, mtu mwenye sahii tunajua ni mgonjwa, yani venye tunajua sahii ni mgonjwa na chenye kilimfanyikia na mahali yako sahii. This is not the time to write such kind of headline. Na Senior Dave hakufi haraka. Mungu bado hajasema amemalizana na Senior Dave. Bado kuna watoto wako mahali wanahitaji kusaidiwa. Bado kuna watu wako mahali wanalia wanahitaji mkono wa Senior Dave. Bado kuna watu wengi, the house girl bado wako kwa kichaka, anahitaji kuokolewa. Na gari ni mali ya dunia, na tunajua hiyo gari itarudi. Gari yenye imeuzwa hapa Kagio, huh? Gari imeuzwa tu hapa Kagio, si hata useme mwenye ameuziwa, tunaangalia tunaona anaweza kuwa ajui huyu mtu ni gaidi, according to venye tumesikia wakiongea, anaweza kuwa ajui huyu mtu ni gaidi na ameuzia Mumeru. Hiyo gari imeuzwa kwa Mmeru. So the moment yule Mmeru, na sababu atakuja kujua kwa mitandao, ni lazima kukuwe kuna rafiki yake yako kwa mtandao, ataona akiuziwa hiyo gari. The moment atajua that huyo mtu amemuuzia gari ya wizi, ni vita itaanza katikati yake na huyu mtu. Na huyu mtu wakati atakuwa anapigwa vita na Mmeru, na yeye atakuwa anageukia Senior Dave, sababu hatakuwa anataka Senior Dave afuatilie ile gari. So hiyo ndio ile vita yenye tunaona ikikuja kuibuka saa hii. So for now tunafaa tukue tunaombea Senior Dave tukikava hiyo mambo yote, Tunaombea Senior Dave tukijaribu kuambia Mungu apigane hiyo vita tunaona hapo mbele. Ama guys, hamuoni hiyo vita? Hiyo vita ni vita inakuja kuibuka, na vita ya Mmeru si vita ya kungoja hivi hivi. Hmm? Huyu mtu hata tulimuona akichomoa kisu nikashindwa huyu ni nini hii ameshika huyu? Hmm? Huyu mtu ile vita itamkuta hapa atakuwa anageukia Senior Dave. Lakini ajui amekanyanga nani, ajui yeye anasema ni nyuki, lakini ajui hakuna kitu mbaya kama kuguza kitu cha mtu mwenye ametanguliwa na Mungu. Hii gari itakuja kumchapa vita. Hizo pesa zenye amechukua akiuza hii gari, hizo pesa zitampeleka pabaya sana. But what I know is gari ya Senior Dave itarudi. Gari ya Senior Dave itarudi sababu hiyo gari iko na tracker. Hiyo gari imeuzwa karibu sana na kwenye walikuwa Mwea, na imeuzwa kwa mtu wa Kagio. That means huyu mtu hata kama ni Mmeru anakaa hapo Kagio. So guys, we should not worry sababu tunajua Mungu wetu yupo. But let us pray for Senior Dave and Elvis those headline. Hapana, umetumaliza. Umetumaliza, umetukanyanga pabaya. Si kitu mzuri kuandika kitu kama hiyo. Hiyo headline haibambi, hiyo headline inatumaliza. Tafadhali tutolee hivyo hiyo headline if it is possible. Change that headline. Change those headlines sababu even the upcoming nimeona hiyo headline si mzuri, bado inaongelelea kifo. So tafadhali tufungeni hicho kifo, tuombeeni Senior Dave, hatutaki kifo. Mm. Senior Dave bado hajamaliza kazi yake. Senior Dave Mungu hajamalizana na yeye. So tafadhali go and change that headline. Haijani bamba mi personally. On my side haijani bamba. So sijui na najua hata fans wa Senior Dave ile headline haijawabamba, imewaumiza. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.